Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa, Wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda kutazama hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Tulipokuwa pale Ghazali, mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha hadithi hii inayosema burika li ummati fi bukuriha, amesema Bwana Mtume Muhammadin burika li ummati, pamepewa baraka kwa ajili ya umma wangu mimi Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
fi bukuriha, hasa baraka nyingi kabisa watazipata wale ambao wanaoamka mapema. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha.
Kwa hiyo wewe ukilala mpaka saa 3 za mchana umekosa baraka wewe, lakini ukiamka mapema kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam,
umejipatia baraka nyingi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tulipokuwa pale Ghazali, tuliposoma hadithi hii, mashekh zetu walituambia tuweke mstari na kisha tukaanza na rumuzul ilmi, kwa maana alama zinazoonyesha hapa kuna milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani sisi pale Ghazali hatukuwa waumini wa kusomewa matini tu ya hadithi alafu tukatafsiriwa tu matini ya hadithi alafu habari ikawa imeishia hapo, dalili inatosha. La, hatukuwa waumini wa namna hiyo, bali ilikuwa mashekh zetu wanapotuwekea hadithi mfano wa hivi, wanatuwekea na rumuzu alilmi, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza vizuri namna walivyotueleza mashekhe zetu. Mashekhe zetu baada ya kutusomea hadithi hii na wakatuambia tuweke alama burika liummati, wamebarikiwa kwa ajili ya umma wangu mimi Bwana Mtume Muhammadin fi bukuriha, kwa wale ambao wanaoamka mapema. Wakatuambia hivi mashekhe zetu, inna fil yaqdhati bakiran, hakika katika kule kuamka mapema, yani kama mtu atachukua juhudi za maksudi kabisa akalala kwa wakati, lakini akahakikisha kwamba anaamka mapema lisalati alfajiri, kwa ajili ya sala ya alfajiri, thumma intishar ila alamal, kisha huyo mtu baada ya sala alfajiri akasoma Qur'ani kidogo, baada yake akaondoka sasa kuelekea kazini kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu akatuambia, wakasema ya kwamba kuna faida kubwa sana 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 kwa anayeamka mapema akatekeleza sala ya alfajiri, lakini kadhalika akajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, kuna baraka na faida kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii tunaisoma Ghazali Muslim We School biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mashekhe akatuambia fa innaha, hakika ili tukio la kuamka mapema likienda sambamba na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam,
tuidu ad-durata ad-damawiya watanafusa ila nashatihima, tendo la mtu kuamka mapema kunarejesha mfumo na utaratibu wa mzunguko wa damu katika mwili, lakini kadhalika kunarejesha mfumo uliokuwa sawa wa upumuaji kwa huyu mwanadamu, ila nishatihima, inatengeneza nishati zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana nishati ya mzunguko wa damu utakuwa vizuri, lakini kadhalika nishati inayofanya mtu atoe hewa na kuvuta hewa pia itakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hiyo ndiyo burika li ummati fi bukuriha, wamepewa baraka umma wangu, haswa wale ambao wanaoamka mapema. Bila shaka hao majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Tunakwenda sawa?
Naam.
Mnaona kilichokusudiwa hapa na Bwana Mtume Muhammad, sio tafsiri ya matini basi inatosha, bali inatakiwa watu waingie katika rumuzwe, ndio maana yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika wakatuambia mashekh zetu, wa inna nishata tanafus, nishati inayompelekea mwanadamu akapumua vizuri, hadha yaj'alu almustayqidhu bakiran yaktasibu min hawai lfajri naqiyi lghani bighazi alorzon OO3. Wakatuambia kwamba inna nishata tanafus, ile nishati ya upumuaji, sawa. Hadha yaj'alu almustayqidhu bakiran, hii inamfanya anayeamka mapema, yaktasibu min hawai lfajri naqi, basi huyu atapata ile hewa ya alfajiri iliyokuwa safi kabisa. Yani alfajiri kuna kihewa fulani kinakuwa kizuri sana. Sasa kile kihewa kinakuwa kimeandamana nini? Alghani bighazi alorzona, ile hewa ya wakati wa asubuhi inakuwa imeambatana na aina ya gesi inaitwa ozone. Tunakwenda sawa? Hewa ya asubuhi imeandamana na gesi inaitwa nini? Ozone. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema burika li ummati fi bukuriha, wamepata baraka sana umma wangu, hasa wale ambao wanaoamka mapema, kwa sababu ukiamka mapema utavuta hewa ya ozone biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunapoizungumza ozone, zimegawanyika katika sehemu kadha. Kuna ozone ambayo ina sumu, inaweza kuleta madhara, sawa, lakini kuna ozone ambayo ni safi, haina shida, ambayo hii ozone safi mara nyingi sana inapatikana wakati ule wa alfajiri, maana yake O3. Yeah. Tunapozungumza O3 ni nini? Wa hadha alghazu annatiju an takathuqi, na hii ozone ambayo tunaikusudia iliyo safi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza kama baraka katika umma wake ni ile ozone ambayo inayopatikana au inayozalishwa kutokana na dhara za aina tatu za oksijeni. Tukizungumza dhara za aina tatu, maana yake tunazungumzia atom za aina ngapi? Tatu, ambazo ni za oxygen. Dharatu oksijena, dhara tatu za oxygen. Kwa maana zikiungana hizi dhara tatu za oxygen kunapatikana nini? Yutabaru min almutaharat. Hii inasemekana ni katika gesi ambayo kanuni ya gesi hiyo inasafisha mwili, unakuwa safi kabisa. Lakini kadhalika idh yaqimu ljawu wa ma la masahu, kiasi ambacho huwa inasafisha ile hewa inayoogelea katika anga na vyote ambavyo vitakavyoungana na hewa hiyo husafishwa na kuwa safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unamwona Bwana Mtume Muhammad, Mtume anasema burika li ummati fi bukuriha, wamebarikiwa sana umma wangu, haswa wale ambao wanaojihimu na wakaamka mapema, watakutana na baraka hizi za ghazi, kwa maana gesi ya al-orzona ambayo ina tabia ya kusafisha mwili, kumfanya mtu awe safi, mambo yaende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo maneno ya Bwana Mtume hayaishii kwenye matini na tafsiri peke yake, bali yanawahitaji watu wazame ndani ili wapate mambo makubwa makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mashekh zetu akatuambia wa aktharu ma yakunu aljawu al-ardi ghaniyan bihadha alghaz waqtu alfajr, na akasema mara nyingi sana gesi hii ya al-orzona ambayo iliyoambatana na atom tatu za oxygen mara nyingi sana huwa muda muwafaka ambao inakuwa kwa wingi gesi hiyo ni wakati wa alfajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Amesema kweli Bwana Mtume Muhammad pale aliposema burika li ummati fi bukuriha, wamebarikiwa sana umma wangu wanaojihimu na kuamka mapema, miili yao itakuwa katika usalama zaidi kuliko wale ambao wanalala mpaka wanaamka saa 3 au saa 4 za asubuhi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Thumma yaqillu hatta yaghiba lada tului lfajr, kisha ile gesi ya al-orzona yenye atom tatu za oxygen huwa inaanza kupotea taratibu taratibu mpaka pale linapochomoza jua, nayo inafanyaje? Imekwisha katika mazingira kama haya.
Allah subhanahu wa ta'ala ana maajab ambayo ameyaweka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati Mtume anasema maneno haya, hakuna vyombo vinavyoweza kuchunguza haya, lakini tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni alimul ghaibi wa shahada, anamfundisha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema burika li ummati fi bukuriha, umma wangu umepewa baraka pale wanapoamka mapema, baraka nyingi sana zitaingia katika miili yao, afya zao, utendaji wao na mfano wa hayo, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Hizi ndio rumuzul ilmi ujue. Nikimalizia kwa uchache, wayaqulu Dr. Ibrahim Arrawi, Ibrahim Rawi doktor huyo anasema inna lilozon taathiran mufidan liljihazi alasabi. Anasema ozone, ile gesi ya ozone, kwa maana yani yenye atom tatu za oxygen. Hii sasa taathiran mufidan, ina athari yenye kuleta faida liljihazi alasabi, katika nerves au mishipa ya fahamu. Yani kama utaamka asubuhi mapema na ukawa ni mtu muttali, kwa maana ni mtu ambaye unataka kutalii au kusoma baadhi ya masomo yako na yakae vizuri kichwani, amka nyakati hizo, kwa sababu jihazul asabi, yani mfumo mzima au sistimu nzima ya nerves, mishipa ya fahamu, inasaidiwa sana na uwepo wa gesi inaitwa al-orzona ambayo ina atom tatu za oxygen katika wakati huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata kama wewe unataka kusoma upate vizuri yale unayoyasoma, usipate tabu ya usiku kucha kuweka miguu katika beseni lenye maji, basi wewe vumilia tu, yani itegee ile nyakati ya alfajiri. Baada ya swala alfajiri, pitia masomo yako uone namna yanavyokaa, mambo yanavyokwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema burika li ummati fi bukuriha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kadhalika wal mashairu an-nafsiyati al-amiqa, lakini kadhalika na kwa yule mtu ambaye ana mashakili ya upumuaji, sawa, upumuaji unakuwa shida, unakuwa watabu, basi huyu kadhalika nyakati za asubuhi, kwa kuwa kuna hewa au gesi ya al-orzona, basi hii ni mujarab sana katika kuondosha baadhi ya matatizo yaliyoambatana na upumuaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema burika li ummati fi bukuriha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakin kadhalika wanishat aladali, lakin kadhalika vile vile wanishat aladali, lakin kadhalika kwa kuwa kuna hewa au gesi ya al-orzona nyakati zile za asubuhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii hutengeneza nishati katika misuli ya huyu mwanadamu. Ndio maana utajiona we kama ni mwanamume, ukifika ule wakati wa alfajiri, hata jambo utakuta yamekaa vizuri. Kwa sababu gani? Hii ni misuli. Kwa hiyo kwa kuwa ile gesi ya al-orzona inakufanya wewe unakuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema burika li ummati fi bukuriha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Walfikri, hata fikra na mawazo salama yanapatikana wapi? Wakati ule wa alfajiri, kwa sababu pale ndo panakuwa na fikra salama na mawazo salama, kwa sababu gesi ya al-orzona inatengeneza pia mifumo ya nerves, mishipa ya fahamu, lakini kadhalika kusababisha hata unachokifikiria kikawa na 100% kuwa sahihi zaidi kuliko kutafakari tafakari nyakati ushachoka na mfano wa hayo katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa?
No.
Na ndio maana ilikuwa baada ya sala ya alfajiri ndipo Mtume alikuwa akiwatafsiria watu ndoto zao. So mtu anakujia saa 7 za mchana, basi jana nimeota kadha, anataka kumtafsiria. Kuna taratibu, kwa sababu wakati wa fikra zinakuwa zimefanyaje? Zimetulia, fikra zinakuwa ni njema, ni nzuri, kwa hiyo hata tafsiri itakuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema burika li ummati fi bukuriha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo malengo ya Bwana Mtume Muhammad kutueleza burika li ummati fi bukuriha haikuishia katika matini ya hadithi na tafsiri yake basi, la, bali hapa kuna rumuzul ilmi, kuna alama zinazoonyesha uwepo wa milango ya ilmu ambayo inatakiwa tufungue milango hiyo tuingie huko ndani, ndipo tutakutana na ilmu imekaa huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah atujalie kila lenye kheri.
Na mwisho kabisa niseme ya Rab, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya tunapata thawabu, Mola wetu tunakuomba thawabu hizo wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, shukran sana mwalimu kwa kuweza kupata maarifa yaliyokuwa bora kabisa kwa hadithi hii bora kabisa, na nashukuru tumefaidika na mambo mengi sana.
Tayib.
Sasa katika somo hili tupata faida kubwa sana, na miongoni mwa faida hizi tumekuja kuona namna mtu anapopata faida kubwa pale anapoamka katika wakati wa alfajiri.
Tayib.
Je, mimi na swali langu dogo hapa nataka uniulize nipate mafuhumu. Na kwa yule mtu ambaye amepitiliza katika ule wakati wa alfajiri akaamka saa 2, umetupatia faida wakati wa kuamka alfajiri.
Sahihi.
Je, na hizi hasara za yule mtu ambaye imemkuta alfajiri ishapitiliza kaamka saa 2 aidha saa 3, kuna hasara gani anazozipata?
Hasara ni kubwa sana. Jambo la kwanza, anakuwa amepata hasara ya kutotekeleza wajibu wake wa ibada ya sala alfajiri. Hilo jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini jambo la pili, anakosa yote haya ambayo ilitakiwa ayapate. Kwa mfano, kuvuta ile hawa nakia, hewa safi ambayo inatokana na al-ozona, ozone, atakuwa ameikosa. Na kwa kuwa ameikosa, maana yake huyu mtu katika nerves, mishipa ya fahamu itakuwa kidogo ina shida katika masiku. Yani ikiwa ataendelea hivyo, lazima nerves zitakuwa na shida, mishipa ya fahamu. Lakini kadhalika vile vile katika mfumo wa upumuaji pia, baadhi ya masiku yajayo yatakuwa na shida kwake, nishati ya misuli itakuwa na shida kwake, lakini hata fikra zake, kwa maana akili katika utulivu wake itakuwa inakosekana kwa sababu ya kukosa ile ozone katika utaratibu wake uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana.
Tayib.
Asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.